Puliza firimbi kuashiria kuanza safari dakika 45 kipindi cha kwanza. Vijana wa KMKM wanakuwa kwanza kuanza. Gozi la ng'ombe umesukumwa mpira mrefu juu huku sasa, kama anatisha anapiga hivi, anakataa, inaitwa na Mupa na Munyima, anajaribu kupakapaka vanish ule mpira, imepigwa pasi mpenyezo ndani kule, ingiza cross ile, weka ndani kule, namna gani umejaa kwenye neti, lakini tayari ameshazidi. Hawa KM hawa mbona wamekuja na Machano kiupandisha, tandika ile, amecheza uzuri sana mlinda mlango, amecheza jihadi kweli kweli. Fadhil Abdallah Amur kiachia fataki moja ya maana kweli kweli, ambayo mlinda mlango akakataa akiumeza mpira ule moja kwa moja. Weka kona ndani kule, Mlange bado tandika babatizo ule mpira, mwamuzi anasemaje? Anasema ni mpira wa kona. Yuko chini mchezaji mmoja wa KMKM akiugulia maumivu. Nafasi nzuri anashindwa kuitumia. James Sadiki Mlange ndo ambaye anapiga kona, weka kona ndani kule, inakosa muunganishaji mzuri. Kicheza na Ishaka Saidi Mwinyi, ingiza mpira mrefu ndani kule, poteza nafasi nyingine ya wazi. Anakataa tena mlinzi wakati umetupwa mpira ndani huku kwenda kulala Yombo, weka ndani kule, anacheza uzuri sana mlinda mlango. Unatazama nini? Abdallah Nyiza kona ndani kule, namna gani wanapoteza nafasi, ilikuwa ni hatari ile. Amesukumwa tena mpira mrefu mbele, madhambi yale kwa tafsiri mwamuzi, utakuwa ni mpira wa faida kwa vijana wa Yosso Boys. Alikwenda William Jeremia Kisingi akitaka kumchachawiza mlinzi wakati, lakini wapi, alisimama imara akasukumwa yeye. Mpira wa adhabu sasa, tuone mpira huu utakwenda kuzaa nini. Na William Jeremiah Kisingi ndo mara kadhaa namuona huwa anapiga pamoja na James Sadiki Mlange kwenda kupatiwa mtu kadi ya njano mapema sana. James Sadiki Mlange yuko nyuma ya mpira sasa, tandika mpira umekwenda nje lango. Walitaka kumchanganya mlinda mlango William Jeremiah, anajaribu kusogea taratibu, amemkunja uzuri, ingiza cross ndani kule, cheza na kichwa, mpira ule unaupaza unakwenda nje ya lango. Alijitwisha uzuri mno. Uiba mpira Hafidh Mohamed Ali, nyunyiza cross ndani kule, bado tandika ile tayari mpira unakwenda nje ya lango. Imewekwa mrefu ndani kule, ametokea mwamuzi ameita kati. Namna gani hapa? Mwamuzi anasemaje? Anasema mpira uliguswa na mkono. Yes, mwamuzi wakati akaiona, naam, uliguswa na mkono ule mpira. Kwa hiyo wakati mwamuzi anaashiria mkono kwenda mbele, sio kwamba alikuwa anawaita kati. Anacheza ile wing back. Ameshapokwa mpira mtu hapa, Mlage anaondoka, ametengewa tena Mlage, 1 2 3, ingiza ndani kule, anaukosa mpira bado, kwenda kimsindikiza. Wanapambana vijana wa Yosso Boys, ingiza mpira ndani, anacheza uzuri mlinda mlango, anaukamata, anamtoka, anaukamata tena. Amur ameutenga tena, amenyunyiza mpira mrefu, lakini tufanyeje? Haya, Mlange huyu, Mlange huyu ingekuwa anatulia huyu. Yosso inanikumbusha ile komando Yosso. Umepigwa mpira upande wa pili sasa, nyunyiza mpira hatari kuna lango la timu ya Yosso, anakamata uzuri sana mlinda mlango. KMKM anatambuka mtu, mwamuzi anapuliza kipenga, na hiyo inakuwa ni kadi ya njano. Amejisachi mwamuzi wakati amechanjwa mpira uzuri sasa mbele huko, ingiza cross ndani kwa, anakamata mlinda mlango kwa ustadi wa kutupwa, kicheza kwa umakini mkubwa sana na utia kwenye defense, mpira umepoa.
Kiunyunyiza tena upande wa pili huku sasa, mipango inaanza tena, anamkunja. Amekunjika utamu, nyunyiza cross ndani kule, 1 2 3. Ameutenga ile tandika bakora namna gani, mpira umevuka lango le. Firimbi ya mwamuzi wakati imepulizwa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mwamuzi mwanajeshi huyu kwenda kuamuru wachezaji. Naam, kipenga cha mwamuzi kimepulizwa kikiashiria safari na ianze dakika 45 za kipindi cha pili. Kocha sasa anaonekana kusimama akiwa anatoa maelekezo ya hapa na pale. Ameshapigwa mpira mrefu juu kwa sasa wanajipanga vijana wa Yosso wakijenga shambulizi. Namna gani? Pandisha mpira mrefu juu kule sasa. Kuna mchezaji mmoja huko chini lakini bado mpira unachezwa. Sasa kipenga cha mwamuzi kimesikika kwa maana ya William Jeremia Kisingi yuko chini. Wachezaji wanamzonga zonga mwamuzi wakati. Wachezaji wakiwa wanamzonga zonga mwamuzi wakati. Kocha naye akiteta jambo. Hii ndio tafrani sasa. Wachezaji wa timu zote mbili kijaribu kumchechawiza na kumtia mazonge mwamuzi wakati. Machela imefika uwanjani. Talazimika William Jeremia Kisingi kuingia kwenye machela kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu zaidi pale nje. Bado anachochezwa nje William Jeremiah Kisingi kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu. Mwamuzi wakati amelazimika kuwafuata waamuzi wasaidizi kupata usaidizi wa jambo. Bila shaka yeye hakuona barabara, amekwenda moja kwa moja kusikiliza kule kwa waamuzi. Mwamuzi ameacha ile, sema mambo ni aste aste. James Sadiki Mlange anatambuka walinzi, ameugonga utamu sana ule mpira, bado anapambana vijana wakijipanga. Mabadiliko mengine yanakwenda kufanyika. Mchezaji anayevaa jezi nambari 3 kwenda kuchukua nafasi ya Ibrahim Athumani Ali. Mabadiliko mengine yanakwenda kufanyika kwa upande wa KMKM. Jezi nambari 8 inaingia uwanjani. Bado kuna mazonge mazonge. Sasa mwamuzi anamwambia piga. Nyunyiza cross ndani, anacheza mle mlango, anamtoka na kamanda tena, unamtoka tena. Mwamuzi anasema ni faida. Kwambia huyu Jeremiah mchezaji wa kuchungwa kweli kweli. Anajaribu kucheza kwa kumhadaa mwamuzi wa kati Ibrahim Abdalla Hamadi. Anautambaliza mpira upande wa pili huko sasa anakocheza Khalid Shabani. Weka ndani kwenye deep freezer. Mwamuzi anasemaje? Anasema na uchezo mpira ndani ya kisanduku. Nyunyiza cross, anasimama uzuri kweli kweli mlinda mlango. Tamsifu Ubaidi Machano Ali. Lia maumivu. Angalia cross moja tamu. Hapo alichokuwa akilalamikia ni kwamba mpira alikuwa na kushika na mkono. Justin Optatus Lupekenya. Kisikia majina ya kina Lupekenya, Lupekenya, najua kabisa ni upande wa pili. Justin Optatus Lupekenya. Rusha mpira ndani kule sasa. Nafasi kwa KM. Firimbi ya mwamuzi imesikika. Anaonekana kama amekuja kubadilisha mchezo. Huyo hapo umeupata utulivu. Ameichanja tamu sasa nafasi hiyo. Ingiza ndani, anacheza mlinda mlango. Kwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari. Khalid Shabani Mbaruku. Benchi la ufundi nalo linaonekana pia likipanga panga mipango la wazee wa nanga mabaharia.
Kuna mabadiliko, mchezaji anayevaa jezi nambari 13 anakwenda nje, Justin Optatus Lupekenya. Pasi kwa KMKM, pasi mtambalizo imepita ile, ingiza cross ndani kule, makosa muunganishaji, jondoka sawa sawa tena, unachezwa na kichwa na gani. Jana wa KMKM wameshindwa kutengeneza mipango thabiti licha ya kwamba wao wako nyumbani. Cheza mpira kule ndani, jaribu kutengeneza nyunyiza cross ndani huko, kauzuri sana kwenda kuondosha kinujuani. Bado anajipanga, amesharejea dimbani William Jeremiah Kisingi, umesukuma upande wa pili James, licha ya kwamba wao wako nyumbani. Cheza mpira kule ndani, jaribu kutengeneza nyunyiza cross ndani huko, kauzuri sana kwenda kuondosha kinujuani. Bado anajipanga, amesharejea dimbani William Jeremiah Kisingi, umesukuma upande wa pili James Sadiki. Mbuzi anasema ni madhambi yale. Amejivuta 1 2 3, James Lange, pasi ya pembeni ameiweka tena, akicheza kwa Hamis. Bado cheza unamtoka mlinda mlango. Mbuzi anasema na uchezo. Mpira wa madhambi sasa, nyunyiza ndani kule, anacheza unamtoka na ukamata tena mlinda mlango. Bado anamzonga zonga. Nataka kumpa nafasi kwenda nje. Tazama kona hiyo kwanza mtazamaji. Weka kona ndani kule, bado haijaondoka sawa sawa. Wanababatizwa na mgonga mtu kwenye mkono, mwamuzi anasema na uchezo mpira. Hajaona barabara. Akwenda nje. Haya. Hafidh Mohamed Ali, Isa amemtoka goalkeeper. Anaucheza tena. Tandika babatizo ule mpira, mwamuzi anatoa faida kwa vijana wa Yosso Boys. Firimbi ya mwamuzi imepulizwa mara tatu kuashiria kumalizika kwa dakika zote 90. Licha ya kwamba mlinda mlango alishindwa kunyanyuka kuendelea na mbungi. Full time kutoka dimba la Gombani hapa Pemba, Yosso Boys 0, KMKM kikosi maalum cha kuzuia magendo 0.